Habari ya wakati huu, mtazamaji wa Sauti Zetu, karibu sana kwenye wakati ambapo sisi tunakwenda kupaza sauti katika mambo mbalimbali ambayo yanayohusu jamii yetu. Kama kawaida, wakati huu ni wakati ambapo tunajadili masuala mazima ya malezi na makuzi ya watoto, bila kusahau swala zima la usawa wa kijinsia. Haya yote ni mambo ambayo yanakwenda sambamba na sisi. Wakati huu ndio wakati ambao tunakwenda kuyajadili na kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaleta malezi chanya kwenye jamii yetu, lakini vile vile jamii yetu ikawa na usawa. Karibu sana.
Mmo kwenye gari tumekaa siku 3. Gari mara linaharibika, lina nini? Ndio nashangaa niko huko Dar, sijui Dar yenyewe sijui. Ndio naona tu magari na shangaa shangaa. Baada hapo kuna mama akaja. Na maana yule mama alikuwa anawasiliana nao wenyewe walionileta huko. Akaja akanichukua, anaishi Kinyerezi pale pale stendi. Ndio nimefikia pale Kinyerezi. Ndio yani ukubwa wangu hadi nimekuwa naanza kujielewa, nipo Kinyerezi. Pale pale nilikuwa naishi, nilikuwa nafanya kazi za ndani. Katika ni maisha yangu sawa nimeteswa, lakini yule mama akanitesa. Yaani hata nikimuona leo hivi namuogopa. Yeye mwenyewe aliniambia naweza nikakufanya ni kitu yani utakuja kunisahau kwenye maisha yangu, na kweli. Yaani alikuwa anipi chakula cha kwanza. Anaenda kazini, ananiachia mtoto mdogo tu. Alikuwa kama yule wangu. Namlea, afu yeye anaondoka zake akaenda kazini, alikuwa anauza mgawa nini chakula. Akaenda kazini, anachukua yani kikombe kidogo, anaweka unga. Anajua unga unamtosha nani mwanae uji. Mimi ananiacha hivyo hivyo, anafungia chumbani. Akirudi anaanza kunipiga, ananifinya kama hizi. Yaani akikufinya, yani akikuingiza kucha toka na damu. Baada hapo yani akawa ananitesa, ananifunga chumbani, ananifunga ni kuna mbwa mmoja ndani kwake. Ananifunga mnyororo, ananifunga na yule mbwa. Ugali ukikaa siku 3, ule ugali unateleza kabisa, ndo ananipa mimi nakula. Kuna mama saa kama wewe jirani, ni jirani, ni majirani na ni marafiki kabisa. Hasa akawa anashuhudia kile kitendo kwa nini? Akimpendezi, na akawa anachukua picha. Anaitwa akawa ameniita, akawa anachukua picha. Siku moja akawa ameniita. Mimi nikawa nimemhadisia tu historia yangu ya huko kwetu vijijini, yani yeye. Nilipomwambia, sasa kwa nini anakufanyia hivi? Kwanza aliniuliza vitu vyangu naviletaga hapo nakulaga? Nikamwambia hapana. Sasa kwa nini anakufanyia vitendo kama hivi? Maana yeye alikuwa hajifichi. Yaani mimi kaa naosha vyombo, yeye kama kusonga ugali ananipiga na mkono unavunjika hapo hapo. Anakuja ananifinya hivyo. Kwa hiyo zile picha ile mama akawa nini? Kashindwa kuvumilia. Akampeleka serikali za mtaa. Baada ya hapo si kapewa ushauri serikali za mtaa, siku hiyo wakawa wamekuja. Sasa mimi yeye akafanya kimya kimya, mimi hajaniambia. Mimi nachota maji ndio siku hiyo katoka kunifinya, yani mkono haufanyi kazi kabisa. Nimebeba mtoto mgongoni, nachota maji. Watu wakawa wamekuja wanne. Wakasema sisi tunatoka serikali za mtaa nini na nini, tunataka maelezo yako. Mimi nikawa nimewaambia. Wakaniuliza Mafule ndugu yako? Nikasema sio ndugu yangu. Ni nani yako? Mimi naishi naye tu. Kwani wanakujua? Nikamuelezea hawakujui. Basi akirudi mwambie nini tunamhitaji nyumbani. Wapi? Serikali za mtaa, yeye anakujua. Mimi nikawa nimuelezea. Baada hapo tukawa tumefika. Tumefika asubuhi. Kwa siku alinipiga hiyo asubuhi. Ola kukaseme si nini, kanipiga kabisa, natoka nimevimba, ni kichwa kimevimba manundu. Haya, kwa bahati nzuri tulifika, nikaa nimewaelezea. Na yani nikaa nimewaelezea kabisa hapa nilipo mimi nimevunja ungo. Nimevunja ungo, nimemwambia basi anielekeze maana sijui chochote. Anaishia tu kunipiga, kunitukana. Basi tumeenda pale serikali za mtaa, nikaa nimejieleza. Haya, baada hapo akaniambia mimi nitangulie. Mimi nikaa nimetangulia. Serikali za mtaa akaniambiaje, ukipewa gari lilochacha, sio ukifanywa nini? Nini uje nini? Uje ulete maelezo. Nikamwambia sawa. Nimeondoka, nikaanza nikaa nimwambia wewe tangulia. Afu mimi nitarudi. Sasa sijui aliwapa hela, sijui sielewi. Ni siku hiyo, yani tumetoka leo, kesho ananipa ugali uliooza. Ndo nile. Mimi nikaa nimebeba ugali kwenye lambo, nikaa nimepeleka wapi? Pale pale serikali za mtaa, nikaa nimerudi siku ndio nikamkuta mke wake bia yake. Nikaa nimemwambia sasa rudi nao kawape kuku. Haya, siku ya pili tena hivyo hivyo kanipiga, nikaa nimeenda rudi nao kawape kuku. Nikaa nimerudi kwa Mamlai. Mamlai akasema mimi ndo nipeka zile taarifa.
Nikamwambia aha. Kwa hiyo toka siku hiyo nikaa sana sijaenda, sasa sijajua nini walipewa hela sijui. Kwa hiyo toka siku hiyo nikaa nikipigwa natulia nyumbani. Nikipewa ule ugali uliooza mamla yule ndo anasema lete, anawapa kuku, afu mimi ananipa ugali nini nakula. Ugali mwingine nakula. Baada ya hapo yule mama akamsemaje yule jirani, wewe utakuja kufa hapa. Maana jinsi vile nilikuwa napigwa ni navimba ni akinipiga na fimbo nachanika mwili mzima. Akawa ameamua kunitorosha pale. Kwa sababu tu tuondoke, maana hapo utakuja kufia hapa hapa, maana huyu mimi jirani yangu mimi namjua. Baada ya hapo yule mama akawa amekuja akaja na mboga siku hiyo, mimi nikaishapika, nimewapikia usiku wenyewe nimekaa sebuleni, nikawa nimefanya kama alivyosema yule mama, nikawa nimeondoka. Ya kisa tu yani mimi nakuondoa tu hapa, wewe katafute maisha lakini sio kuishi hapa. Ya sawa. Akawa ameniondoa tu pale, akanipeleka kwanza kwa mama yake. Akasema shogangu anapiga simu. Kwa hapa itakuwa ni hatari, mimi nitagombana naye. Ndio nikawa nimeondoka pale kwa mama yake. Baada hapo nikafika sehemu moja hivi, unapanda magari kama unaenda mkoani si wapi. Nikakutana pale na machokola pale, na mimi nikaungana humo humo.
Mada tunayokwenda kujadili leo ni swala zima la ukeketaji. Kwa nini swala hili bado linaendelea licha ya kwamba swala hili linatumia nguvu nyingi sana kukatazwa na madhara yake ni mengi na makubwa ambayo yanaonekana wazi? Na hapa tunakwenda kujadili na wanaharakati ambao wao wamesimamia kidete swala zima na kuona ni kwa namna gani swala hili la ukeketaji linaweza kutokomezwa katika jamii yetu. Kwa taarifa, hata hapa Dar es Salaam pia swala hili linaendelea na wanaharakati hawa wamejikita hapo hapo ambapo swala hili la ukeketaji. Ungana nami, naitwa Hilda Ngaja. Karibuni sana kwenye Sauti Zetu.
Asante.
Asante.
Leo katika Sauti Zetu hapa wageni wetu ni Zahara Omari Mzee. Zahara, una vyeo vingi. Zahara, wewe ni msaidizi wa ustawi wa jamii. Wewe ni kiongozi kituo cha taarifa na maarifa ambacho kiko chini ya TGNP, lakini wewe ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini vile vile wewe ni fit person.
Kweli. Yeah.
Vyote hivyo ni vyeo vyako dada Zahara. Lakini vile vile niko na Veronica, mwalimu Veronica, Veronica Julius Wana. Wewe ni mwana kituo cha taarifa na maarifa cha DGNP. Mnawezaje kwanza kufanya kazi hizo zote? Nikianza kwako Zahara, una vyeo vingi, unavifanyaje?
Hivyo vyeo vyote navifanya kwa sababu vinategemeana. Kwa ukienda kwenye masuala ya usaidizi wa ustawi wa jamii, ukienda ukikutana na masuala ya ukatili, ukikutana na masuala ya ukatili utatoa elimu zote ndani ya ile familia yanayohusiana na masuala ya ukatili, na pia utaelezea masuala ya afya. Sawa.
Kwa hapo hapo kwa wakati mmoja.
Na yeah.
Tukiunganisha vyeo vyako sasa na swala zima la ukeketaji, ambapo tumeona ni swala ambalo si dogo na linafanyika na lina madhara. Nikikumbuka mpango wa taifa wa MTAKUWA, tukiangalia sheria ya mtoto, tukiangalia swala zima la sheria ya elimu, swala la ulinzi wa mtoto limeongelewa, lakini wanaofanyiwa ukatili ni watoto na mabinti. Kwa vyeo vyako ulivyokuwa navyo, unaongeleaje swala zima, dhana nzima ya kitendo cha ukeketaji?
Nikiliongelea swala la kitendo cha ukeketaji sio kitendo kizuri, kwa sababu tukirudi kiafya, kila siku serikali inaongea swala hili sio kizuri na linadadavuliwa kiundani zaidi, madhara yake kuanzia kile kitendo kwa mfanyiwa, kuanzia pale anapofanyiwa mpaka maisha yake yote, kwa sababu kile kitendo kitampelekea athari nyingi sana, kitamfanyisha athirike kisaikolojia, kwa sababu kishaathirika kisaikolojia ni swala endelevu. Tunarudi kwenye afya. Tukirejea tena huyu ambaye alifanyiwa ukatili wa ukeketaji, tukirejea wakati wa kujifungua, pia itampelekea huyu mama amwage damu nyingi, kutokana pale ile sehemu imeshakuwa kovu, itapelekea atapokuwa anajifungua kuchana lile kovu na kusababisha umwagaji wa damu nyingi, na pia kumuongezea sehemu tena atashonwa huyu mama. Tunapofika kwenye jamii, unapotoa elimu, utatoa elimu ya afya ya uzazi, utatoa elimu ya ukatili wa kijinsia, vyote hivyo utavitoa kwa wakati mmoja.
Utavitoa elimu kwa wakati mmoja.
Madam Vero, mwaka jana kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili tumeshuhudia kauli mbiu ilikuwa kila uhai una thamani, lakini katika vitu uhai ambao ulikuwa pia uliwekewa kipaumbele ni uhai unaopotea kwa sababu ya vitendo vya ukeketaji. Mimi ningependa kusikia kutoka kwako hali halisi ya ukeketaji ikoje na ni nini hasa kinatokea katika jamii yetu kwa sasa?
Hali ya ukeketaji ni mbaya. Kwanza tunataka tujue ukeketaji ni nini. Ukeketaji ni ile hali au ni kile kitendo cha kuondoa sehemu za siri za mwanamke au za msichana. Kile kitendo kikishafanyika kina madhara gani? Kile kitendo kinamuondolea ujasiri binti au msichana anayetolewa. Lakini pia katika kitendo hicho hicho mtoto anaathirika katika maisha yake yote. Mfano shuleni, kama ulivyoongelea hapo. Shule kama shule, watoto wanakuwa wanakutana kutoka katika jamii tofauti tofauti. Kuna jamii nyingine hazifanyi ukeketaji, nyingine zinafanyiwa ukeketaji. Na sasa hivi tupo katika dunia ambayo ni kijiji kimoja, tunapinga ukeketaji na kila uhai una thamani. Sasa kwenye hizo harakati au watu wakiwa wanaongelea wanapaza sauti shuleni, kwa sababu shule tuna clubs. Tuna clubs shuleni na kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye clubs tunawafundisha ukeketaji ni ukatili, hii kitendo si kizuri. Yule mtoto alifanyiwa ukeketaji akikisikia pale kinamuathiri kisaikolojia, anatembea nacho. Kwa maana kwamba alifanyiwa akiwa mdogo, labda nyumbani, akiwa kwamba akiambiwa kwamba unakuwa kutoka stage moja kwenda stage nyingine, yeye akiamini hivyo.
Nyingine.
Lakini akija shuleni kuna hizo clubs, anaambiwa kwamba huu ni ukatili, kwa anaanza kufunguka, kumbe hiki ni ukatili.
Kwamba kumbe hiki ni ukatili. Na mnakutana na watoto ambao wanaathirika kisaikolojia, wanataka kuuliza zaidi, wana maswali yao makubwa hasa huwa ni nini?
Yes, wapo. Anasema tunatamani hizi clubs zingeanzia shule za msingi. Zipo shule za msingi clubs, lakini sio shule zote. Wanatamani elimu ienee zaidi ili wajue. Pindi wanapoenda nyumbani kwamba wanatakiwa kufanyia kitendo hiki ili ukue, jamii yetu isikutenge. Utaonekana labda mchafu, utaonekana hivi, kwa unatakiwa kufanyia hiki. Kwa mtu anafanyiwa akiwa kwamba anaamini kwamba bila kufanyiwa hiki anakuwa hajakamilika, kwa hiyo anafanyiwa. Sasa akija shule labda sekondari, anaona kile kitu kinafanyia kinapingwa kwamba ni ukatili na kila wewe una thamani, na akifanyiwa kile kitendo anamwaga damu nyingi, na saa nyingine anapoteza maisha.
Ana nafasi
Kwa hiyo mtoto anaweza asifikie ndoto zake.
Asifikie ndoto zake.
Lakini sasa hata kama akiwa kafanyiwa, akiwa shuleni sasa anasikia kwenye clubs, saa nyingine anashindwa kujiunga katika zile clubs, kwamba mimi nimefanyiwa hivi, inakuwaje? Wenzangu wanatamka. Kwa hiyo kile kitu anatembea nacho katika akili yake.
Mimi nataka mila na desturi ambayo haswa ndo inabeba swala zima la ukeketaji ina mchango gani mkubwa katika kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakeketwa au hawakeketwi?
Mila na desturi ina mchango mkubwa, kwa sababu wanajamii husika wanaofanya hivi vitu wanaogopa kutengwa katika jamii zao. Kwa hiyo inawapelekea wao wafanye, kwa sababu wasipofanya jamii husika inawatenga, wanaona kama wachafu, sio wasafi. Kwa hiyo inawapelekea wao wafanye hicho kitendo ili wawe wasafi. Wanaamini kwamba wakifanyia wanakuwa wasafi. Kwa hiyo mila na desturi inawataka wao wafanye, ya jamii husika, sio jamii zote.
Mara nyingi tumeona kwamba wanaoibeba hii mila mara nyingi ni wanawake ambao wao ndio wamekeketwa, wale watu wazima, na madhara yake wao wameshayaona wakati wao wenyewe wanajifungua, wameona, lakini wao wao wanaipeleka kwa watoto wao, inazidi kuendelea na ikiendelezwa na wao wenyewe. Mangariba wengi ni wanawake, si ndio? Mchango wa mwanamke sasa, mchango wa mwanamke katika kubeba mifumo ambayo ni kandamizi kwa mwanamke. Nyinyi ambao mko katika jamii, mna clubs mashuleni, mpo kwenye vituo vya taarifa na maarifa, wanakuja kwenu, mchango wa mwanamke uko wapi kwenye hilo?
Tukiuangalia kwa upana zaidi, tumeona mwanamume ana mchango mkubwa sana kwenye kupinga ukeketaji.
Yeye ndio muoaji, yeye ndio mto.
Yeye ndo muoaji, yeye ndo baba mule ndani. Sisi TGNP tuliangalia filamu, wametengeneza filamu. Ile filamu inaonyesha kabisa binti ambaye alitoroka nyumbani kwa ajili ya kukimbilia ukeketaji. Akakimbilia mjini kwenda kufanya kazi, akafanyiwa ukatili kule anakofanyia kazi, akarudishwa nyumbani. Tukirudi nyumbani, baba alishakula pesa za mzee mwenzie kwa ajili ya kumwozesha binti. Tunaenda kwenye swala la uchumi sasa. Binti ambaye hajakeketwa hatakiwi kuna vitu kushiriki. Kwenda dukani unaambiwa sio msafi, kwenda kwenye jamii ile kushiriki na wenzio, anatengwa yule ambaye binti hajakeketwa.
Hivi huwa wanawekewa alama aliyekeketwa na asiyekeketwa?
Alama huwezi ukaijua kwenye wanapotoka kwenye mila zao, Wanajua kabisa huyu ni amekeketwa, kwa sababu wale mangaliba si ni wale wale mangaliba wanakuwa special kwamba huyu ndio atakayefanya hili swala kwa makabila yote, baadhi ya makabila ambayo mimi niliyoyaona kwamba ngaliba anakuwepo mtu ambaye maalum anayehusika. Kwa hiyo anajua kabisa mimi mtoto fulani, mtoto fulani, kwa fulani, kwa fulani nishalifanyia ukeketaji, na wanajuana, wanajua kabisa ehe, kwa mzee fulani tena wanajua kabisa mwaka huu kwa mzee fulani kuna mtoto fulani bado hajakeketwa.
Wenyewe wakionana wanajuana, hajakekea. Mko hapa kwa sababu tunafahamu kwamba mnapinga. Kuna jamii mliokuwepo, vitendo hivyo vipo, na kituo cha taarifa na maarifa mnawapokea familia au kesi za namna hii.
Kesi nyingi kwenye vituo ni vituo vyote, kwa sababu tuko Tanzania nzima, tuko mikoa tofauti tofauti.
Nataka kituo chenu zaidi.
Kituo chetu sisi tunapokea kesi za ukeketaji. Tunapokea mtoto ambaye anahitaji msaada ili asifanyiwe kile kitu. Kwa hiyo tutamsaidia kama kituo, lakini tunafanya kazi kwa timu. Tunashirikiana na maaskari, tunashirikiana na ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunalolipata lile swala, sisi sasa tunasambaza, tueneza ile vuguvugu ili kutengeneza tapo ya pamoja, ili tumsaidie huyu mtoto ambaye hajakeketwa.
Okay. Madam Vera, uko sana na watoto mashuleni. Lakini mnashirikiana vipi na taasisi na asasi za kijamii katika kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya ukeketaji vinapungua?
Asante. Sisi kwa upande wa shule tumetengeneza hizi clubs. Kwenye hizi clubs ina maana kuna mashirika. Kwa mfano RUFO, Raising Up Friendship, wana club yao inaitwa Sita Nyamaza. Kwa hiyo tumeianzisha. Ina maana kwenye Sita Nyamaza mtoto atapaza sauti akipitia ukatili wowote akiwa nyumbani, akija shule, ina maana ataifikisha kwa kiongozi, labda mwenyekiti au katibu, katibu atakuja kwa mwalimu, mwalimu atapeleka sehemu husika.
Husika.
Tuna club kwa mfano za Gender Club chini ya TGNP, napo pia wanajifunza. Kwa hiyo watoto wanapata uelewa wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini ukimwelewesha mtoto akiwa shule, akifika nyumbani kuna mtoto ambaye hayupo shule naye anapata elimu. Kwa hiyo tunashirikiana na mashirika kama hivyo.
Ni kitu gani kinakwamisha? Ni kwa nini vitendo hivi vinaendelea? Nyinyi mpo, wadau wengi wapo, viongozi wa dini wapo, ni nini hapo katikati kinakwamisha?
Kinachokwamisha kwanza ukeketaji kama ukeketaji, kuna kitu hapo, nguvu ya uchumi. Cha kwanza, ngariba anapofanya ukeketaji, kila familia inatoa kiasi fulani cha pesa ili mtoto wake afanyiwe ukeketaji. Kwa ina maana yule ngariba anapata kipato kwa kufanya kile kitu. Ina maana ngariba anatakiwa atafutiwe kazi mbadala nyingine ya kumuingizia kipato. Kwa hiyo mangariba watafutwe, wapewe elimu na atafutiwe chanzo kingine cha uchumi. Cha kwanza. Cha pili, kukosa elimu, uelewa kwamba hii ni mila kandamizi, hii sio nzuri, inamwathiri mtoto. Sawa, wazee walifanyiwa zamani, lakini kwa vijana wa sasa hivi, vijana wameelimika na kile kitendo sio kizuri, kina madhara, kupoteza damu nyingi mwilini, unaathirika kisaikolojia, unaishi maisha ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kukosa elimu pia.
Kitu gani unahisi kinakwamisha hizi?
Mimi hata huko nyuma tulikuwa tunasikia kwamba wazee wa mila kuna wengine wamestaafu, wamepewa elimu. Tunasema wazee wa mila tunatamani watoe tamko, wao wanatukwamisha, kwa sababu wakishasema wao limeisha, ina maana limeisha. Na pia wanaume wanatukwamisha, tunatamani tuondoke na sauti ya pamoja.
Tuondoke na sauti.
Yani wote kwa sababu tunajenga nyumba moja, tuondoke na sauti ya pamoja, tumkomboe mtoto wa kike na mwanamke ili asifanyiwe asikeke.
Asikeketwe. Hivi ndivyo ambavyo tumejadili swala zima ambavyo linatokea, changamoto, sababu na nini tufanye ili kupunguza vitendo hivi vya ukeketaji kwa watoto wetu. Na tukumbuke tu pia kwamba mtoto mdogo anayefanyiwa ukatili leo, kesho ni mama, kesho kutwa ni mke na ni mwanamke ambaye changamoto hizi zinakwenda naye katika maisha yake. Basi maswali kwa maswali na maoni kuhusiana na topiki yetu hii ya leo, mada hii, tuandikie kwa kutumia namba 0765 670 746, ni namba ambayo inapita hapo kwenye runinga yako, bila kusahau kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo zinapita pia kwenye runinga yako.
Mimi nachoamini kwamba mzazi kumwambia mtoto wake anaweza kumwambia maneno mengi, lakini kuna baadhi ya vitu anaweza akavificha kidogo kumwambia ili kumjenga kidogo, kwa sababu tunahitaji tuwalee watoto kwenye mazingira ya kimungu.
Kuna vitu ambavyo baadhi hutakiwi kuzungumza na mwanao. Kwa mfano, labda ukazungumzia vitu ambavyo vinahusiana na matusi ukiwa hali ya kuwa umri au mtoto ambaye ulikuwa nayo hajafikia katika age kama ile, hutakiwi kuzungumza naye. Hususan huwezi kuzungumzia vitu ambavyo vya secret ya ndani ya masuala ya kindoa. Awali kipindi cha miaka ya nyuma watu walikuwa wanaficha watoto zao.
Dunia imebadilika, watoto wanaanza kufundishwa hayo mambo mashuleni wakiwa darasa la 4 la 3. Kwa hiyo na mimi kama naendelea kumchangia kwa swali kama kumweka wazi kutokana na anavyokuwa yeye, hata kama miaka 8 10, kwa sababu tayari kishafundishwa shuleni, mimi nakuwa kama najazia tu, siwezi kumficha chochote kwa sasa hivi. Naweza kumuelewesha kwa sababu dunia, wazazi unashangaa, wazazi wanasema anafanya hivi kwa mtoto, yani kwa kweli vitu vya ajabu vinatokea. Lakini kama mzazi unayejielewa, lazima tu muweke wazi na mueleweshe tu.
Unatakiwa kitu cha kwanza kama nilivyosema kwamba kwa mfano labda ni mwanao, haijalishi wa kike au wa kiume, kuwa naye karibu kulingana na mazingira na maisha yaliyokuwepo kwa sasa hivi. Jaribu kumwelimisha kulingana na skuli ambako anakosoma, labda kuna mambo machafu yanayoendelea, ili kumkinga yale majambo asiwe nayo karibu au yakamharibikia, ni lazima umtengelezee mfumo na maisha halisi ambayo yeye mwenyewe anaweza kaepuka kwa namna moja au nyingine.
Wewe mzazi unaweza kukaa nyumbani, mtoto unampeleka vizuri, unamuongoza vizuri kwa discipline yote na adabu yote, lakini akatokea marafiki wa pembeni kwenye michezo yao ndio wao wakamharibu. Sasa ili umweke huru, lazima ujenge urafiki naye wa karibu, ili uweze kujua marafiki zake ni wana aina gani, kwa sababu kuna age na age, kuanzia miaka 10 mpaka 15, 16 ndio mtoto pale anatakiwa makini naye sana.
Kwa upande wangu kuna vitu na vimudu kwa mtoto wa kiume ambavyo vile unaweza ukamuuliza mambo ya shule, michezo yake, marafiki zake, naweza nikamuuliza. Lakini asilimia kubwa vitu vingine anaweza kunisaidia ni baba, kwa sababu mimi kama mama kuna vitu vya kiume sivijui. Kwa hiyo sio 100% naweza nikavimudu vitu vya mtoto wa kiume.
Wazazi walio wengi hasa sisi wa kiume, tukirudi nyumbani tunauliza zaidi watoto wa kike yuko wapi, kaenda wapi. Lakini mtoto wa kiume hatumuulizi. Ndio maana watoto wa kiume wanaharibikiwa sana, kwa sababu hatuwachungi kama tunavyochunga watoto wa kike. Ukifika nyumbani unauliza Rose yuko wapi, Mwajuma yuko wapi, lakini uulizi Alex kaenda wapi, wakati naye ni mtoto bado anachungwa, lakini mnampa uhuru wa kupindukia, wakati naye aendelee kulelewa kama mtoto mpaka atakavyojitambua kwa mimi ni mtoto. Lakini anaharibikiwa kutokana na nini? Mzazi anakuwa mbali na mtoto wa kiume.
Makuzi ya kiume na mtoto wa kike ni tofauti. Na anaweza kuna vitu anavifanya mimi sitambue kabisa, ila mtoto wa kike ni rahisi kuvitambua kutokana na makuzi yangu mimi, najua tunavyokuwa, tunapitia wapi, tunapitia wapi. Kwa hiyo mtoto wa kiume anahitaji urafiki sana na baba.
Ukiwa unaishi maisha ya utafutaji, kuna vitu vingine unakuwa unaficha, mtoto anakuwa haelewi kwa asilimia zote, ili mradi awe anaamini katika mazingira ambayo wewe unamlea. Kama vile unaweza ukawa labda tu unaishi kwa udalali, sijui kwa ubabaishaji, lakini maisha yanaenda. Kwa hiyo yeye ili awe na ndoto zile kubwa, inabidi aamini kwamba mzazi na yeye anapambana. Na ndio maana sisi wenyewe tulikuwa tunadanganywa kwamba mimi nilisoma bwana, lakini mwisho wa siku kumbe mzazi mwenyewe hata alikuwa hajafika hata form 4, lakini alikuwa anajaribu kutufanyia tuwe anatupa kama anatu inspire hivi ili mradi tuwe tunakomaa.
Mimi kama mimi nikiwa kama mama, kama binti yangu amekosea au kuna kitu anafanya ambacho sio sahihi, ninaweza nikamuita chumbani nikaongea naye kwa mapenzi kama mama. Mama kama mama hutakiwi kutumia lugha chafu au za matusi au kumkemea binti yako. Hapo utakuwa mfundishi, utakuwa unaendelea kumharibu kisaikolojia. Ila ukitumia lugha nzuri ya mapenzi, ukaongea naye kwa utaratibu kama mama, anaweza kukuelewa na kukusikia pia.
Kwa Shukrani za pekee ziwafikie timu nzima ya RUFFO ambao wamefanikisha kutengeneza mada hii na kupatikana kwa kipindi hiki cha leo, bila kumsahau Director Abi pamoja na wale wote ambao wameshiriki, Latifa Miraji, Amos Mhando na wengine wote ambao wameshiriki. Nimshukuru sana Ndesag Design ambaye amenivalisha nguo ambazo nimevaa leo. TVE, asante sana kwa kutupa muda huu ambapo tunakwenda kujadili na watu mada hii ambayo imekwenda kwa siku hii ya leo, bila kuwasahau wageni wetu ambao ni wanaharakati wanapinga vitendo vya ukeketaji. Mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi naitwa Hilda Ngaja, kwa heri.